Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa sasa kila mmoja ukimuuliza anafikiria kuhusu nini, wengi watakwambia kuwa wanafikiria mchezo wa siku ya Jumapili ambao utawakutanisha vigogo vya soka nchini Tanzania, Simba Sport Club pamoja na Young Africans, ambapo mchezo huo utakuwa ni wa kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu kwa miamba hiyo kukutana tangu walipofungua pazia la ligi hiyo. Sasa Young Africans wao walikuwa wanamkosa SURE Boy kwenye mchezo wao wa mwisho ambao walicheza dhidi ya El Hilali na wakafungwa goli 1-0, na SURE Boy alikuwa akisumbuliwa na marali ambapo hakuweza kusafiri na timu, hivyo alibakia jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club wao waliwakosa wachezaji wengi akiwemo Shomari Kapombe ambaye amekuwa ni mchezaji anakosekana mara kwa mara kutokana na kusumbuliwa na majeraha. Sasa kwa upande wa Young Africans wao wameshathibitisha tayari kwamba Abubakar SURE Boy amesharejea tayari, ameshaanza mazoezi na yuko fit kwa ajili ya kucheza kwenye mchezo wa Jumapili. SURE Boy amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wanategemewa na Young Africans hasa kwa namna ya uchezaji wake, ambapo akicheza nafasi ya kati amekuwa akitoa pasi nzuri zaidi. Kwa hiyo kurejea kwake huenda zikawa ni taarifa njema kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia kwa benchi la ufundi la Yanga, kwa sababu SURE Boy amekuwa anatoa mchango mkubwa sana, ukizingatia kwenye dabi ya mwisho alionekana kuwa na kiwango bora zaidi. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club, msemaji wa timu hiyo Ahmed Ali alisema kuwa huenda Kapombe akarejea kwenye mchezo dhidi ya Young Africans ambao utakuwa ni mchezo wa dabi ambao ulikuwa ni Oktoba 23 siku ya Jumapili. Hivyo huenda Abubakar SURE Boy tukamuona amerejea uwanjani, lakini pia kwa upande wa Simba huenda tukamuona Shomari Kapombe akiwa amerejea uwanjani kuwavaa Young Africans. Shomari Kapombe amekuwa akisumbuliwa na majeraha ambapo daktari wa timu ya taifa ya Tanzania alisema kuwa alikuwa akitumia kwenye klabu yake ya Simba akiwa na majeraha, lakini sasa huenda Simba Sport Club wameshathibitisha kurejea kwake. Itakuwa ni mechi ambayo ya kukata na shoka. Lakini kwenye miaka hii mitatu Young Africans wameonekana kuwa bora zaidi, na kwa mujibu wa afisa habari wa timu hiyo Ali Kamwe amesema kuwa wao wanaenjoy kumfunga Simba Sport Club na wanaenjoy kumfunga mtani wao. Lakini kwa upande wa Simba wao wamesema kuwa ni ngumu kucheza na mtu ambaye amekamia mechi, yani anaiona mechi hiyo ni kama ya fainali. Kwa hiyo huenda mchezo wa siku hiyo ukawa ni mgumu zaidi kwa timu zote mbili, kwa sababu makocha wote wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa upande wa Juma Mgunda, yeye anataka kuendeleza rekodi yake kutokupoteza mchezo tangia apewe kikosi cha Simba Sport Club. Lakini kwa upande wa Nabi anataka kuwafuta machozi mashabiki baada ya kutolewa kwenye klabu bingwa Afrika. Sisi hapa Choice Sport tutakusogezea habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika. Wacha muhimu ni kusubscribe na kutana na post notification na kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sport TV. Till next time, bye bye.